Kama Maradona. Bwana, tuje hapa kwa Simba hii ya Pape Ousmane Sakho na Peter Banda ambao sasa wameanza kuonyesha kile walichonacho. Umeona namna ambavyo Sakho anacheza katika mechi hizi tatu mfululizo, umeona Peter Banda alivyowaka na vitu kama hivyo. Yes, unaweza ukaona Simba wachezaji hawa pengine ni wachezaji ambao wanahitaji zaidi kuwapa nafasi, kuwapa muda, kuwaamini zaidi ili kuendelea kuimprove pia. Maana unaweza ukawa unaweka benchi, unawaingiza in and off, mara nyingi pengine inawatoa kimchezo.
Yes, kwanza Peter Banda na Pape Ousmane Sakho wote ni promising player. Ukitazama age yao ni ndogo, na Simba kwa tunaleta wachezaji walisema kwamba wachezaji ambao watajenga Simba kwenye misimu mitano sita ijayo. Na ukiangalia age range yao wote hawa hakuna ambaye amezidi miaka 26. Kuna gundua wachezaji ambao wana umri mdogo. Bado wako katika wakati ambao wote wana learn, na kama mtu ana learn lazima afanye mistakes nyingi. Kwanza hata ukitazama wamekuwa bado hawawezi kuenda ile pressure kama ambavyo wanaenda wachezaji wengine ambao tena wana experience kubwa, mtu kama Bernard Musa wana age kuanzia miaka 30. Kwa hiyo wameweza kuhandle aina hiyo ya pressure. Kwanza pongezi kwa Salman Matola. Ukiangalia kwenye mechi tatu hizi zilizopita ambazo kuna game za mwanzoni Banda akatokea bench. Kwa hiyo lakini kwa naona anaenjoy kucheza football. Why? Cause anapoura kucheza eneo lote la uwanjani. Mtazama jana setup ya bao la kwanza la Simba, si ndivyo? Bao la kwanza ndio. Kibu, Sakho, Pape wote walikuwa wako upande wa kushoto. Why? Cause hakuna mtu ambaye kapao kama bwana, okay, Banda utacheza winga fulani, utakiwa kutoka huko winga yako ni ya kushoto kushoto, wewe ya kulia. Why? Cause tumeona kabisa kwamba within katika mechi hizi.